Ni kesi nyepesi.
Ndio.
Kupeleka na kule kule.
Ndio.
Sasa kama yeye anajua kwamba yeye hawezekani, lakini basi asubiri kukabidhiwa klabu yake na timu yake. Shida yake ni kukabidhiwa timu bwana.
Eh.
Basi kama haki yake atakabidhiwa timu sasa kwa mashabiki wake.
Lakini yeye anasema kwamba hakuwahi kuwa mwanachama wa tawi la Magomeni Kondoa. Yeye alikuwa mwanachama wa tawi la Magomeni Makuti.
Tawi la Magomeni hilo Makuti ndio hiyo iliyomfuta wanachama na likamfukuza mwenyekiti wake ndio bwana mdogo yule Carlos.
Eh.
Ndio nikasema kuna vitu vingine wampa maji sikutapatapa.
Mm. Eh.
Sasa mimi huwa sipendi kuingilia maoni ya mtu.
Ndio.
Najaribu kufafanua katiba, sheria ya baraza la michezo inasema nini na sera ya michezo.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa fikiria kitu kimoja, yeye kenda mahakamani kushtaki. Lakini majibu yake anakwamba mimi hawaniwezi kwa lolote, kwa uchawi, kwa kufanyaje?
Ndio.
Atuoneshe duka la uchawi liko wapi? Wewe bwana, mwariri, wewe mpaka usikia mdogo ushaona duka linauza uchawi?
Eh. Hakuna duka linalouza uchawi, zaidi wanauza dawa za asili.
Basi hayo ni maoni mawazo yake.
Maana anasema bwana Yanga pale kwa uchawi ni hatari, washatupeleka sana makaburini tukalale. Kwa hiyo nawajua vizuri, kwa hiyo mimi hawaniwezi.
Anaolala makaburini siku zote ni marehemu. Na sasa kama yeye anaweza kuwa binadamu wa kwanza kwamba kafa kafufuka, itakuwa ni historia hiyo.
Kwa hiyo itakuwa ni historia binadamu wa kwanza kwenda kufa na kufufuka.
Binadamu wa kwanza yule kafa, kafufuka, katoka makaburini, karudi, akaingia na shughuli zake.
Mm. Eh bwana, hii ni hatari kweli kweli, maana ameweka taharuki kwa wananchi mtaani.
Taharuki hakuna, yeye ongea yake mwenyewe binafsi. Kwa sababu taharuki, Yanga hiyo imeenda South Africa na kesho Yanga inacheza mechi yake ya kwanza na iko na uongozi wake.
Sasa tunajua anacheza mechi kubwa sana ya kimataifa.
Sasa labda yeye na timu yake nyingine anataka kuiongoza yeye. Mimi sipendelei kumpa mtu mashuhuri ambaye alikuwa hana.
Anakwambia
Yaani nitakuendelea
yeye mnasema sio mwanachama na mmemfuta wanachama, lakini yeye kadi ya mwaka 2016 anayo na ajali
nasema hivi, naomba nisikize vizuri.
na nakusikia vizuri.
Kila kadi inakwenda na katiba yake, ndio ndio?
Ndiyo,
Na ndio maana kama umefuatilia jana Wasafi nilitoa kadi 8 na katiba nikatoa ya 2008, ya 92, ya 2010 na 2021.
ndiyo. Mm, mm.
Sasa kama anasema yeye mwanachama halali, kadi anayo, wasiwasi wake ya nini sasa?
Sawa sawa.
Sababu zote alikokwenda yeye na watu wamekwenda kule kule kule. Shida iko wapi sasa?
Na yeye leo kaonyesha kadi zote, kasoro hii mpya tu ya electronic ndo hana, ambayo anasema kwamba nakuwa na hiyo kadi na ilipia kupitia katiba ipi?
Ndio maana kama hii katiba ipo nasema yeye mwanachama wa Yanga. Maana unajua, ndio maana tukienda sana tunaona kama sababu ya serikali pia haipatikani.
Maanake hata
Kwa sababu hii michezo kwanza iko chini ya sheria ya bunge na kaunda baraza la michezo.
Ni sahihi kabisa.
Lakini bado kuna msajili wa vilabu.
Ni
Bado wa kwanza ni afisa utamaduni wa wilaya, msajili msaidizi yule.
Ni kweli.
Lakini bado kwa taratibu zetu kwamba timu zote za Premier ni wanachama wa TFF.
Ndiyo.
Katiba itapita TFF, lakini watu wa mwisho wataisikia ni BMT. Twende twende vizuri hapo. Kwa hiyo hakuna katiba itakayofanya kazi kiole.
Nakuelewa vizuri.
Yanga ni klabu kubwa,
Ni kweli.
huwezi kuendesha unavyotaka wewe. Lakini pia ndio maana ni wadhamini wa Yanga ni wafuatao: George Mkuchika, Fatuma Karume, Salima Abasi, sawa,
Sahihi kabisa. Ndiyo, ndiyo. Sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Mwigulu Nchemba na Antony Mavunde.
Naam.
Hii ndio bodi ya udhamini wa Yanga ambayo iliyosajiliwa sheria. Sasa kama ana bodi yake na mipango yake, mimi tena huko nishatoka, kwa sababu jana nilieleza kitambo, muda mrefu Yanga ilikuwa ina bodi ya udhamini. Kulikuwa na bodi ya udhamini ya miezi 3
Ndiyo, ndiyo.
kwa nyaraka ya serikali kutoka huko litaka kusema yeye, na ile iliachilia watu 7:
Ndiyo,
George Mkuchika, Amiri Ramadhani ambaye Balozi Mpongo alikuwemo mule, Francis Kifukwe,
ndiyo. Nakumbuka.
kuna Fatuma Karume alikuwemo, alikuwemo Juma Kambi, Juma Mwambelo na Abedi Mohamed Abedi, watu 7 hao.
Eh, eh.
Sasa ndio maana nikasema.
Hizi tukafanya kazi ya malumbano kama namba sifa hizo sio kuwepo mimi. Kwa mahakama inaendelea taratibu, tuliachie mahakama. Hii kesi mbona kesi fupi?
Sawa sawa, ni kesi ndogo sana hiyo.
Hii kesi ndogo, lazima wanakuwa wanajidanganya tu. Kama anaipenda Yanga basi hapo ndo taratibu, aombe wanachama mwanachama, kulikoni itakuwa inamshusha, sio kama anapanda,
Eh.
itakuwa anajivunjia hadhi. Sasa atoe sababu.
Anasema eti mmeenda kuomba muda mpewe muda mahakamani wa kupitia hiyo hukumu, na ikiwa hukumu ilishatoka tangu mwezi wa 8 mwaka jana, maanake kama karatasi ilikuja tangu mwezi wa 8 mwaka jana, hamkuiona, mje muione jana, mkaombe muda muombe leo.
Nisikize vizuri, ndio maana wanasema anachosema akitambui.
Mm. Eh.
Jukumu hilo wanalo mahakama, sawa,
Mm. Ndio,
si mtu yoyote mwingine.
ndio,
Akisema mkuiona yeye, kwa nini alipeleka summons nani? Kwa nini yeye summons kwenda mahakamani?
ndio.
Chombo kinachojitegemea yake ni kutafasiri sheria.
Mm.
Mwenye haki anapewa, kama una haki ambapo ulikosea. Akikumbuka aliwashtaki na wana busara na wana akili timamu kama wao.
Ni kweli.
Msikilize mfano alichoongea jana, akasema kwamba hata walipasa kunipigia simu kuniuliza huyu mtu nimemtuma.
Mm.
Unaweza bidi katuma maskini ndio watu ana shida ndani. Sasa yeye atajibizana na wanasheria na wale ambao wanawawakilisha wengine
Ambao aligushi nyaraka zao, yani aligushi sahihi zao.
kinyume, na ndio maana kuna watu maalum kazi yao kutafasiri hivyo vitu na kujua hiki halali hiki haramu.
Ndio, ndio,
Sawa bwana, nitakujibiisha hapa.
nakuelewa vizuri.
Kuna simu nyingine imeingia, unipigie baada ya muda, nilikuwa nipokee unaye.
Haya, sawa, mpokelee huyo, tutaendelea. Ananipa madini hapa hapa.